Maji ya mbinguni yatakupa mafanikio kila siku. Maji ya mbinguni yatakuletea wateja kila siku. Maji ya mbinguni yatafanya upendwe, uheshimike, tena upendwe na watu wa maana, watu wenye nyadhifa, viongozi, matajiri. Habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, nikukaribishe tena katika chaneli hii ya Tabibu Lois. Naitwa Tabibu Lois. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, ninaamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, ninaamini Mungu yupo. Mungu ni mmoja tu, anakaa ndani yetu. Pumzi ya uhai tulionayo ndio Mungu mwenyewe, ndio roho yenyewe. Na uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe Muhindi, uwe Mwarabu, amini tu kwamba kwa imani yako, kwa dini yako yoyote, unazo nguvu za Mungu ndani yako ambazo zitafanya utende miujiza, ambazo zitafanya udhihirishe vitu, ambazo zitafanya upokee nguvu na zawadi kutoka katika ulimwengu, zawadi za universe. Sasa leo nitazungumzia juu ya kutumia maji ya mvua, maji yanayotoka mbinguni, maji ya mvua. Mpendwa mtazamaji, kama vile mvua ishukavyo, inavyoshuka katika ardhi, hujui inapandaje kule, lakini ndivyo maisha yako yatakavyokuwa juu, kama vile mvua itokavyo juu katika mbingu. Ndivyo biashara zako zitakavyokuwa juu, kama vile mvua itokavyo katika mbingu. Mvua haikai chini, mvua inakaa juu, huwa inanyesha kutokea juu. Sasa utatumiaje maji ya mvua? Maji ya mvua utatakiwa ukinge maji ya kutosha, angalau ya kutumia mwaka mzima. Na maji mazuri ni yale ambayo unakinga moja kwa moja yasiguse bati. Ukishindwa sana, basi tumia bati ambalo halina rangi. Ila maji bora zaidi ni maji ambayo hayagusi bati. Yaani unakinga chombo chako kisafi, yanatoka moja kwa moja juu, yanakuja katika chombo chako. Lakini hata maji ambayo yanapitia katika bati ambalo halina rangi ni maji bora zaidi. Basi utatumia maji ya mvua haya. Kazi ya maji ya mvua ni kukufanya kuwa juu, kuwa kichwa, kukubalika, kupendwa na watu wenye nyadhifa, watu matajiri, viongozi wakubwa, kupewa vyeo, kupewa uongozi, kupandishwa vyeo. Labda wewe ni mwanamume au mwanamke huolewi, tumia maji ya mvua, hautamaliza hata mwaka mmoja, utaolewa, utapata tena mwanaume wa maana. Kuna kipindi watu mpaka walikuwa wanaenda Nigeria kwenda kuchukua maji ya upako. Wale watu walikuwa wanatumia maji ya mvua, maji ya mvua, maji ya upako. Wengi huwa ni maji ya mvua. Sasa utachukua haya maji ya mvua, utachukua na mdalasini. Nina kikopo changu hiki cha mdalasini. Mdalasini una nguvu sana za kiroho kwa ajili ya kuleta fedha. Mtazamaji wangu, mimi huwa haipiti siku sijanywa chai yenye mdalasini ama sija manifest, sijanuia kwa kuchoma mdalasini. Mdalasini ni kiungo chenye maajabu sana, na utumie mdalasini original. Mdalasini original ule unaotoka India. Ukiulinganisha na mdalasini mwingine ule wa India unakuwa mzuri, una ladha zaidi, una nguvu zaidi na unafanya mambo yatokee haraka zaidi. Ukitumia mdalasini ni ndani ya siku 7 tu vitu vinatokea, unaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 3 mpaka ya 7. Kwa hiyo utachukua maji ya mvua, utamimina mdalasini katika maji haya ya mvua. Nadhani unaona. Utamimina mdalasini kiasi cha kijiko kimoja cha chakula. Unaona vizuri mpendwa mtazamaji, mdalasini unaelea juu juu ya maji ya mvua, huwa hauzami mdalasini. Maana yake ni kwamba na wewe utaelea juu, utaonekana, utapendwa, utakuwa juu, kazi zako zitakuwa juu, biashara zako zitakuwa juu. Basi unachotakiwa kufanya, utakoroga kwa kutumia kidole chako cha kati. Unamuomba Mwenyezi Mungu, kwa Mwenyezi Mungu, kwa nguvu ya haya maji yenye mdalasini, maji ya mvua yenye mdalasini. Kumbuka ya maji yametoka juu mbinguni. Ninataka maisha yangu yawe juu, Kama maji haya yalivyo juu, yanayotoka juu, kama mdalasini huu unavyoelea juu ya maji haya, kila kitu changu kikapate kuwa juu. Biashara zangu ziwe juu, maisha yangu yawe juu, familia yangu iwe juu, watoto wangu wawe juu. Yaani una manifest kila kitu chako kikae juu kama mdalasini huu ulivyo. Nadhani unauona, pamoja na kwamba tumeukoroga bado unaendelea kuelea juu. Halafu ukimaliza utavuta pumzi yako mara 7. Unatia uhai hapa iingie. Kati, yani unatia uhai, utavuta pumzi ndefu, halafu utashusha pumzi ndefu. Hakikisha pumzi unaovuta inaingia ndani ya pona, unaoishusha na inaingia ndani ya mdalasini na maji haya ya mvua. Utafanya hivi mara 7. Baada ya hapa utaenda kuyaweka nje mchana kutwa, usiku kucha, au kama utaweza hata masaa 12 tu. Hakikisha iwe ni sehemu ambayo paka hawawezi kuingia wala mtu yote hawezi kuyagusa. Na kama unaona nje hakuna usalama, labda paka anaweza akanywa ama mtu mwenye mikono mibaya, macho mabaya akagusa, basi weka dirishani. Weka dirishani na ufungue pazia. Tunachotaka ni ile hewa ya nje iingie, kwa sababu pale yanatakiwa yakae siku 7. Nje siku moja tu, masaa 24 au 12, 12, 24 yanatosha, alafu bado utaingiza ndani na usiyafunike. Kila siku asubuhi na jioni utakuwa unamuomba Mungu, Mungu, kwa nguvu ya haya maji yaliyotoka mbinguni, kwa nguvu ya huyu mdalasini unaoelea juu ya maji haya, nataka maisha yangu yawe juu, biashara zangu ziwe juu, nikapate kuwa kichwa, nipate mume mwema, nipate mke mwema. Yani kila kitu chako unachotaka unakuwa na manifest kwa kutumia kidole chako cha kati, unakuwa unaombea, unadhihirisha, unadhihirisha. Maji ya mvua ni mazuri sana kwa kufanya uwe na mvuto mkubwa, hata kama ulikuwa upendwi kabisa, watu wanakuchukia, hawataki kukuona. Tumia maji ya mvua pamoja na mdalasini. Baada ya hapo sasa yamelala dirishani, unapomaliza kuoga asubuhi, unaweza ukachukua mengine kidogo ukachanganya kwenye maji yako ya kuoga. Unachukua maji ya mdalasini haya, halafu utapaka mikono yako. Mikono yangu hii ikapate kuwa juu, nikapate kushika fedha za juu, madora, yani unacho manifest ndicho kinachotokea. Maji mengine utapaka usoni, utapaka usoni na miguu yako, miguu yangu ikapate kwenda katika sehemu ambazo haziingiliki na watu wa kawaida, sehemu za matajiri, sehemu za ikulu, sehemu za viongozi wakubwa. Unapaka mpaka kwenye nyayo, huku chini kabisa unapokanyagia, kwenye makanyagio nyayo. Unapaka asubuhi na jioni, asubuhi na jioni kwa muda wa siku 7. Baada ya siku 7 utakuwa unapaka mara moja kwa wiki. Ukiweza kukinga maji mengi ya masim tanki ni vizuri zaidi, kwa sababu maji ya mvua yana faida kubwa sana. Nikukumbushe tu kwamba naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Pia kwa wale ambao wana matatizo ya kiroho, tunasoma dua za novena, tunatumia dua za novena, dua za Roman Catholic. Dua za novena, ukisoma dua ya novena, kama hujui kutumia dua ya novena, nenda katika vitabu vya Roman, bookshop za Roman Catholic, kuna vitabu vya novena. Halafu ukishavichukua vile vitabu, wafuate masista na mapadri, watakufundisha jinsi ya kuvisoma. Utasoma novena yako kwa muda wa siku 40 mpaka 52, ni hivyo. Lakini mimi nikisoma dua ya novena, nikikusomea dua ya novena, ninasoma kwa muda wa siku 9 tu, na matokeo yake utayaona ndani ya siku 40, kuanzia siku ya 9 mpaka 40. Utaona mafanikio makubwa. Kwa mfano, unaona maisha yako hayasongi, biashara zimevurugika, zimeyumba. Kama leo nimepokea simu kutoka Burundi, mtu ananiambia alikuwa na mafanikio makubwa, akapata msichana mwingine mzuri, akamwacha mwanamke ambaye alihangaika naye toka akiwa kijana. Baada ya kumwoa yule mwanamke, wamefunga ndoa na wamekaa miaka 2, zile mali zote zikafa. Zile ndoa, yani kila biashara zote zikafunga. Kwa sababu gani? Alioa mwanamke mwenye energy mbaya. Unaweza kuwa na mke au mume, unamwona kawaida, pengine umpendi, kumbe ndio ana nyota yako. Kwa hiyo unapoona biashara zimevurugika, jaribu kuangalia nani aliingilia hapo kati. Ni mwanamke au mwanaume? Ulikaribisha mtu gani akavuruga pale biashara?
Lakini pia unapoona haya, unachotakiwa kufanya, Mungu anasamehe dhambi yote. Muombe Mungu akusamehe, mfuate yule mtu uliyemvuruga akusamehe. Halafu tutasoma dua ya novena. Baada ya siku 40 kila kitu chako kitarudi kawaida. Dua ya novena ni dua yenye nguvu sana. Lakini pia unaona familia yako imevurugika, watu wamevurugika, una kesi ambazo hazieleweki, kila kitu hakieleweki vibaya. Ninasoma dua ya novena kwa muda wa siku 9. Na mwezi huu nitaanza tarehe 17 kuanza kusoma dua ya novena. Nikukumbushe tu kwamba ninatibu magonjwa sugu mbalimbali, natibu vidonda vya tumbo kwa muda wa wiki 2, natibu uvimbe wa kizazi kwa muda wa mwezi mmoja. Tunazo dawa za fibroids ambazo ndio uvimbe wa kizazi, tunazo dawa za UTI sugu, PID sugu na magonjwa ya zinaa tunatibu kwa wiki 2. Tunazo dawa za uvimbe wa tezi dume, tunazo dawa za wakati mwingine unakuwa na miguu inawaka moto. Niliwahi kupata ugonjwa wa miguu kuwaka moto, kumbe ni mtu alinichota nyayo zangu, sijui alitaka kufanyia nini. Lakini baadaye baada ya kutumia mafuta ya mzeituni na niliyatengeneza kwa namna fulani, ile hali ya kuwaka miguu moto iliacha. Yaani unajikuta huna pressure, huna chochote, lakini miguu inawaka moto. Ujue umechotwa nyayo, umechezewa, utanipigia simu nitakusaidia. Kwa hiyo tunazo dawa za kushusha pressure, za moyo mpana, tunazo dawa za kushusha sukari, tunazo dawa za macho, tunazo dawa za meno, tunazo dawa za pumu, asthma na kikohozi sugu, tunazo dawa za mifupa, magoti, tunazo dawa za magonjwa sugu mbalimbali. Waweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa wewe uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anzia na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Asante kwa kunitazama. Karibu kwa kipindi kingine tena. Kwaheri.